Sheikh mkuu wa mkoa wa Mbeya anayewakilisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Mohamed Mwansasu amewataka viongozi wa baraza hilo kujipambanua katika utendaji wao na kuacha kufanya kazi ya Waislamu kwa mazoea ili kuondoa mtafaruku wa Waislamu kulichukia baraza hilo.
Kama kweli sisi ni BAKWATA, tujipambanue kwa vitendo, isibakie maneno. Waislamu waone kwamba kweli hili ndio Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na lisiwe baraza kuu la viongozi tu, baadhi ya viongozi wakawa ndio wanajiita BAKWATA. Liwe kweli litoe tafsiri ya vitendo kwa Waislamu. Waislamu wakilijua hilo, taasisi mbalimbali zikijua hizo, hakuna matatizo. Shida ni sisi wenyewe viongozi wa baraza tunatakiwa kubadilika, tujitambue, tuache mambo ya mazoea ili tutoe sasa taswira kwa vitendo kwa Waislamu na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Tukifanya hivyo hakuna matatizo. Lakini ni mtafaruku mkubwa, mwelewano bado baadhi ya taasisi haujakaa vizuri. Nikisema baadhi ya taasisi, taasisi za Kiislamu baadhi yake bado hazikubali BAKWATA kwamba ndio taasisi kuu.
Sheikh Mwansasu amesema hayo mara tu baada ya kumalizika kwa swala ya Eid al-Hajj iliyoswaliwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, ambapo pia ametumia fursa ya kuwataka Waislamu kudumisha amani na utulivu uliopo na kuwa mstari wa mbele kuendeleza amani katika jamii.
Hakuna ambacho kinaweza kikafanyika kama hakuna amani na utulivu. Hakuna kabisa. Kwa hiyo ndio maana hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kwamba almuslim, Muislamu wa kweli, man salima almuslimin, yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzake, min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Kwa maana kwamba amani si ya mtu pekee. Ni lazima ili kutoa tafsiri ya amani, ni lazima watu waliopo karibu yako pia wasalimike. Ikiwa wewe una amani, mwenzako hana amani, hapo amani haiwezi kawepo kwa usahihi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain kanda ya Mbeya Sheikh Duru Mohamed Isa na mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu mkoa wa Mbeya Sheikh Idi Tua wamesisitiza dhana ya upendo na amani kuwa ndio mwenendo unaopaswa kufuata na Uislamu.
Katika Uislamu hakuna ugomvi, katika Uislamu ni upendo na amani. Waislamu wa jiji lote la Mbeya tumekusanyika hapa katika uwanja wa Sokoine kama ambavyo mnaona, umma ni mkubwa, watu ni wengi, wanaume kwa wanawake, katika kutekeleza ibada hii. Ni ishara pekee yake kwamba Uislamu ni dini ya amani, Uislamu dini ya upendo, hatuna vurugu. Uislamu kila siku tunatakiwa tushikamane, tupendane, tufanye kazi, lakini vile vile tuilinde amani ya nchi yetu ambayo ndio tunu katika nchi yetu, kwa sababu amani ikipotea, nafasi kama hizi za kufanya ibada zitakuwa hazipo. Tutakuwa tunafanya ibada kwa uoga, huku unafanya ibada huku bomu imelipuka. Lakini tunashukuru alhamdulillah, serikali yetu imeweza kulinda hii amani. Kwa na sisi wananchi ndio tuilinde hii amani ili tuweze kupata wasaa wa kufanya ibada kama hivi na kuwa pamoja kushirikiana.
Swala la amani na utulivu ni jambo muhimu mno, na Uislamu pia vile vile unahimiza kwamba watu waweze kushikamana. Kushikamana huko ndio utapatikana utulivu na amani nayo itapatikana.
Awali katika ibada ya swala Idi, Waislamu wamekumbushwa historia ya kuchinja ambayo imetokana na kisa cha zama hizo cha Nabii Ibrahim cha kupewa mtihani na Mwenyezi Mungu kuamrishwa kumchinja mwanaye.
Qur'ani inasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofikia kijana huu umri wa kwenda mbio huku na kule kuwasaidia wazazi wake, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, akamwambia ewe mwanangu, hakika mimi nikilala usingizini ninaona kwamba mimi ninakuchinja. Fanzur madha tara, hebu angalia wewe una msimamo gani na hili. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, akamwambia ewe baba yangu, tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi bila ya shaka nitakuwa katika wale ambao Allah amewapa subra. Usiku analala tena, inamjia ndoto ile ile. Faarafa anna hadhihi ru'ya min Allah, akatambua kuwa ndoto hii kweli inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ndoto ya kweli. Baada ya hapo akalala tena, akaota tena kwa mara ya tatu, na baada ya mara tatu hii ndipo alipomuita mwanawe na kumweleza lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha akiwa usingizini, na hatimaye kijana huyu naye anamjibu majibu ambayo tumeyanukuu kupitia aya ambazo tumetangulia kuzisoma hapo awali.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa ibada ya swala ya Idi katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kutoka hapa katika viwanja vya kumbukumbu ya Sokoine ambako imeswaliwa ibada hii ya swala ya Eid al-Hajj, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation sasa inakufikia popote ulipo katika ardhi ya Tanzania.
Ni kitovu cha mawasiliano nchini Tanzania. Huduma zetu za simu za mezani zina historia ya pekee. Intaneti ya kasi ya 4G LTE imesogeza watu wengi karibu sana. Familia zina furaha, watu wanaselfika. Tumejaliwa kupata bahati ya baraka kutoka kwa rais wetu mpendwa.
Nawapongeza tena wafanyakazi wa TTCL kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya,
Maneno haya mazuri na mazito hakika yanatupa nguvu ya kufanya kazi zaidi ili tusonge mbele, tuzalishe zaidi, tuwafikie watu wengi zaidi na huduma bora na kutoa gawio kubwa zaidi kwa wananchi wa Tanzania.
na nawasihi wa Tanzania, rudini nyumbani kumenoga. TTCL oye!
TTCL Corporation. Rudi nyumbani kumenoga.